Na ni bila shaka ni matumaini yetu kwamba mwanafunzi huyo aliyejizolea alama ya 417 ataweza kupata fursa ya kujiunga na shule ya upili na vilevile kuweza kutimiza maazimio yake maishani. Naibu Rais William Ruto ameitaka idara ya mahakama kuzidi kutenda kazi kwa ujasiri kulingana na mamlaka waliopewa na katiba ya Kenya. Ruto alidokeza kuwa Wakenya wana imani na idara hiyo, huku akimsifu Jaji Mkuu David Maraga kwa uongozi bora wa idara hiyo.
Naibu wa Rais Daktari William Ruto alizungumza hayo leo katika chuo cha walimu cha Thogoto, kaunti ya Kiambu, alipohudhuria mazishi ya mwenda zake Profesa Abel Gitau Mugenda, mume wa Profesa Oliver Mugenda ambaye ni mwanachama wa baraza la idara ya mahakama. Daktari Ruto alisisitiza kuwepo kwa uhuru wa mahakama huku akimsifu Jaji Mkuu David Maraga na kumtaka kuzidi kuongoza idara hiyo kulingana na mamlaka ya katiba.
I want the Chief Justice to know that we have confidence in our judicial arm of government, and it is the expectation of all Kenyans that the judiciary will discharge their responsibility in accordance with the mandate given to them in the Constitution.
Matamshi ya naibu wa rais yanawadia wakati ambapo mahakama imekashifiwa na kulaumiwa kuhusiana na utendakazi wake. Mapema wiki hii, jaji wa mahakama ya Milimani Francis Andayi alimwachilia mmoja wa washukiwa wanne wa shambulio la kigaidi la Westgate mwaka 2015 kufuatia kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha. Hili ni jambo lililopelekea Wakenya wengi kukashifu mahakama. Siku moja baada ya kuachiliwa kwa mshukiwa huyo, Kenya ilishuhudia shambulizi lingine la kigaidi siku ya Jumanne kwenye hoteli kuu ya Dusit hapa jijini Nairobi. Aidha, Jaji Mkuu David Maraga amezidi kuitetea vikali idara yake huku akitupilia mbali kashfa zote zinazoelekezwa kwenye mahakama. Kwenye mazishi ya Profesa Gitau Mugenda, Maraga alimuomboleza profesa huyo kama msomi aliyechangia vikubwa kwenye nchi hii.
Professor Mugenda was an accomplished scholar. He supervised very many people and assisted them to achieve their dreams. As an individual, as we have heard from very many people here who have given tributes, he touched the lives of very many people.
Licha ya kuzidi kukashifiwa, Jaji Mkuu David Maraga anazidi kuwasihi Wakenya kuwa na imani na idara ya mahakama kote nchini. Chris Sambu, KUTV.